Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathiran. Wa ba'du, fa nuwasilu darsana darsa sharhi al-urjuzatu al-mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariyya للعلامة ابن أبي العز الحنفي رحمه الله تعالى. وقال الشيخ رحمه الله تعالى: ثم صلاته على المختار، أي صلاته الله سبحانه وتعالى، ثم صلاة الله سبحانه وتعالى على المختار، ziwe kwa mtume mwenye kuchaguliwa ambaye ni Muhammadin ibn Abdillahi salawatullahi wasalamuhu alayhi, sala na salamu ziwe juu yake. Walmukhtari huwa almujtaba almustafa, mwenye kuchaguliwa. Sababu kitendo ikhtara, ijtaba, istafa maana yake ni kuchagua. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu yastafi minal malaikati rusula wa minan nasi. Allahu yastafi bimaana yakhtaru wa yajtabi, Allah huchagua, kawaida yake Allah huchagua kwa sababu ni continuous tense au ni simple present tense. Kawaida yake Allah huchagua minal malaikati, katika malaika, rusula, mitume, wa minan nasi, na katika watu pia huchagua mitume. Wayaqulu jalla wa ala, na anasema tena Allah, rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtaru, na Mola wako huumba atakacho na huchagua. Huyu atakuwa hivi, yule atakuwa na mansubu fulani, huyu atakuwa waziri, huyu atakuwa rais, huyu atakuwa. Allah yakhluqu ma yashau, hivi vyote technology hizi hizi modern transportation, sijui modern social services, hizi zote hizi bwana, yakhluqu ma yashau, bado anaendelea Allah. Allah anaumba, anatengeneza atakacho, wa yakhtaru, na huchagua. Wa Muhammadun alayhi salatu wassalam khiratullahi min khalqihi, ni mbora ni kiumbe wa Allah aliyekuwa bora katika viumbe vyake, salawatullahi wasalamu alayhi. Wasalatu minallahi ala nabiyyi thanauhu alayhi. Na tukisema sallallahu, Allah amepeleka sala au Allah amemswalia bwana mtume. Wassalatu, hii swala tunayoitaja hapa, minallahi, kutoka kwa Allah, ala nabihi, kwa mtume wake, thanauhu alayhi, ni kumsifu mtume, fi malaihi al-a'la, katika jopo la viumbe vya juu mbele za malaika. Allah humsifu bwana mtume, hapo ndio sallallahu, Allah amemswalia mtume. Anaendelea wa baadu, na baada ya hayo yalotangulia hapo bwana, haka sirata rasuli, chukua historia ya mtume, mandhumatan, hali ya kuwa ni tungo. Hiyo sira imeandikwa kwa njia ya tungo, kwa njia ya shairi, mujazatal fusuli, yenye fasli fupi fupi. Mujaza bimaana mukhtasaratal fusuli, fasli zake zimefanywa fupi fupi. Wa ba'du, ay ba'da hadha alhamdi wa thanai wa salati ala rasulillah, baada ya kumhimidi Allah na kumsifu Allah na kumswalia mtume. Haka ay khudh, chukua sirata rasuli, historia ya bwana mtume. Wasira lughatan, na neno sira katika lugha, at-tariqatu ni njia, hasanatan kanat au sayyi'atan, sawa sawa iwe ni nzuri au ni mbaya. Fasiratu tariqa, sira ni njia, ni mwenendo. Lakini idha udhifat asiratu lirasuli, inapoegemezwa hii sira kwa bwana mtume alayhi salatu wasallam, fahiya azka siratin, basi hii inakuwa ni njia nzuri iliyokuwa nzuri sana, bimaana ajmalu wa atyabu wa ahsanu, hiyo maana ya azka ala al-itlaqi, kwa ujumla. La kana Wala yakunu mithluha, hakukuwa na mfano wa mwenendo wa Bwana Mtume, wala yakunu, na hakuna tena mwenendo ambao ni mzuri zaidi kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walmuradu bisirati, na makusudio ya sira hapa annabawiya, walmuradu bisirati annabawiya, na makusudio tunaposema kwamba hii ni sira annabawiya fil istilahi, katika maana maalumu ya wanachuoni tunakusudia nini? Dhikru akhbari nabii, ni utajo, ni kutaja habari za Bwana Mtume, mundhu wiladatihi, tangu kuzaliwa kwake, ila an lahiqa birrafiqi al-a'la, mpaka alipokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rafiki aliyekuwa juu. Ar-rasuli ay Muhammadin khatamin nabiyina, ni Muhammad mwisho wa manabii, wa imamu al-awwalina, na ndio kiongozi wa watu wa mwanzo, wal akhirina, na wa mwisho. Salawatullahi wasalamu alayhi, sala na salamu ziwe juu yake. Mandhumatan minan nadhmi, hii sira imetungwa au imeandikwa kwa njia ya tungo, kwa njia ya shairi. Inatokana na neno an-nadhm. Minan nadhmi, neno mandhuma imetokana na neno an-nadhmi, wa huwa al-jam'u wat-ta'lif, ni kukusanya na kuunganisha. Yuqalu nadhama shay'a ila shay'i, tunasema kwamba ameunganisha kitu na kitu chengine. Ay jamaahu ilayhi, amekikusanya. Wa alafahu, na akakiunganisha. Wa dhamma ba'dahu ila ba'dhin, na akakusanya baadhi yake na baadhi yake na baadhi nyingine. Wal muradu bin nadhmi alkalamu almawzunu almuqaffa, ni maneno almawzunu yenye wazni, yenye wizani, almuqaffa unaofanana mwishoni kwake. Almuqaffa ile neno qafia au qawafi. Qafia ni miishilizio ya mashairi. Au kwa mfano unatunga shairi lako la Kiswahili, alienda, ukaenda, akamtenda. Sasa hii alienda akamtenda, hakumpenda. Sasa hizi tunaita kafia. Kwa hiyo alkalamu almawzunu almuqaffa ni maneno ambayo yako katika wazni maalum, almuqaffa yenye kufanana miishilizio ya maneno yale. Kwa mfano hapa aliposema alhamdulillahi alqadimi albari thumma salatuhu ala almukhtari wa ba'daha kasirati rasuli mandhumatan mujazata alfusuli. Unaona, bari almukhtari arrasuli alfusuli. Kwa hiyo hiyo ndio almawzunu almuqaffa, wizani wake unakuwa katika kafia zake zile zinakuwa katika wizani mmoja, maneno huwa yanafanana kule mwisho. Anasema wa min fawaidi nadhmi, na fawaid, na miongoni mwa faida za kuandika kwa kutunga shairi, almusaadatu ala dhabti alilmi, ni kusaidia hii tungo au elimu iliyoandikwa kwa njia ya tungo, kwa njia ya shairi, husaidia ala dhabti alilmi wa hifdhihi, juu ya kudhibiti elimu na kuihifadhi. Walihadha, na kwa sababu hiyo basi, i'tana ahlul ilmi, wametilia umuhimu wanachuoni binadhmi fununi shariati, katika kutunga, katika kuandika njia ya utungaji fani mbalimbali za kisheria, fani mbalimbali za sheria, fi mandhumatin salisatin, katika tungo ambazo ni rahisi kabisa, ni nyepesi kabisa. Bima salisa bimaana sahla, nyepesi kabisa. Wa abiyatin jamila, na katika beti zilizokuwa nzuri. Tuinu talibal ilmi, humsaidia hizi tungo au hii elimu iliyoandikwa kwa njia ya tungo, humsaidia talibal ilmi, mwanafunzi, ala hifdhiha, juu ya kuhifadhi, wa dhibtiha, na kuidhibiti. Mujaza min al-ijazi wa huwa al-ikhtisar. Tukisema aujaza au aujiz kalam ya akhi, bimaana ikhtasir al-kalam. Kwa hiyo mujazat al-fusuli, yenye fasli fupi fupi, wa huwa al-ikhtisar, ni kufupisha. Ijazi maana yake ni ikhtisar, na ndio maana katika balagha tuna itnabun na ijazun. Itnabu ni maana yake ishabu al-kalam wal italatu, kurefusha maneno. Ama al-ijaz bi maana al-ikhtisar ni kufupisha. Fahuwa Raa fi hadhihi almanzumati, yeye mtunzi raa amechunga fi hadhihi almanzumati, katika hii tungo, alikhtisara, kufupisha, ghaira almukhilli, ufupisho usioharibu. Unaweza kufupisha kitu kikaharibu maana, lakini yeye amechunga ufupisho ambao ghaira almukhilli bimaana ghaira almufsidi, si wenye ufupisho usioharibu. Bal innaha maa ikhtisariha, bal tungo hii bwana pamoja na ufupi wake, wa qillati abyatiha, na uchache wa beti zake, fa abyatuha mi'atun, beti zake ni 100. Hawat ummahati mawdhu'at, zimekusanya hizi beti maudhui mama asirati biikhtisari, maudhui mama za sira kwa ufupisho. Wama lam yudhkar minha dalla alayhi ma dhukira, na mambo ambayo hayajatajwa yameonyeshwa na yamejulishwa na hizi abiati zilizotajwa. Alfusul mushiran, hali ya kuashiria bihadha, kwa hili neno mujazat alfusuli yenye fasuli fupi fupi, mushiran bihadha, akiashiria kwa neno hili, ila annahu rattaba mawdhu'ati sirati, ya kwamba mtunzi amepangilia maudhui za sira tartiban, utaratibu, amepangilia kwa utaratibu bihasabi ahdathi, kwa kulingana na matukio asirati ya sira ya historia ya bwana mtume. Faslan yatluhu faslun, fasli moja inafuatia faslu nyingine. Kwa hiyo mujazat alfusul, alfusul ni jamu ya neno fasli. Kwa hiyo labda hii faslun mauliduhu, au hii faslun fi sijui nashatihi, hivyo yani. Kwa hiyo zile fusuli zake zile milango yake ni mifupi mifupi. Duna an yanussa ala kalimati faslin, pasi na kuelezea neno hili fasli fi athnai nadhmi, katikati ya tungo. Lakinaha min haythu tartibu, lakini hii tungo katika kwa kulingana na utaratibu, jaati fusulan mutatabi'atan, zimekuja fusul, fasli mbalimbali zenye kufuatana. Kwa mfano tutaanza labda kuzaliwa, alafu kunyonya, kulelewa, sijui kukua, kuishi na babu yake, hivyo yani. Kwa hiyo zile fusuli zake ni mutatabi'atan, zenye kufuatana, murattabatan, zimepangiliwa tartiban hasana, mpangilio mzuri, tayiban, uliokuwa mzuri, fi ardhi, katika kuidhihirisha. Ardhi bimaana idhhar wa ibraz wa ibdai, kuidhihirisha, katika kuonesha na kuidhihirisha sirati rasuli, sira ya bwana mtume alkarimi, aliyekuwa mtukufu, salawatullahi wasalamuhu alayhi, sala na salamu ziwe juu yake. Na hii ndio mwisho wa darsa ya pili, na darsa nyingine zote kama tulivyoona katika Telegram zote ziko hizi, ndizo ambazo hazikubahatika kurekodiwa na kusajiliwa, na ndio maana nimefanya hivyo ili ikhwa wale ambao walikosa katika zile darsa za kwanza inshallah wastafidi katika hichi kipande cha kwanza, ambapo jana nilirekodi darsa ya kwanza na hii leo ni darsa ya pili. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathiran walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.